Unajua kuna watu wamekuwa wamezungumza vitu kadha wa kadha kuhusiana na paredi la Yanga lakini pia paredi la Simba. Of course we have to talk about football na lazima tuzungumze ukweli kwa sababu pamekuwepo na watu mbalimbali maybe wanatengeneza ile comparison au ulinganifu kati ya paredi la Yanga na paredi la Simba. Kwangu mimi, to be honest, kwa mtazamo wangu namna ambavyo naona, paredi la Yanga lilikuwa better than paredi la Simba. Yaani tunasema kwamba paredi la Yanga lilikuwa lina watu wengi sana kuliko paredi la Simba. Paredi la Yanga lilikuwa lina vitu vingi sana vya kiprofessional zaidi kuliko paredi la Simba. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Yanga wamechukua ubingwa wa NBC Premier League mara tano mfululizo. Ni kitu kikubwa, ni historia historical ambayo imeandikwa, lakini ni kitu ambacho kinatengeneza maybe yani tunasema kwamba rekodi ambayo itabaki kuwa kwenye rekodi ya mpira wa miguu wa hapa Tanzania au nchini. Kwa hiyo ni kama kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza maybe kama yani kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya timu nyingine iweze kuadapt kile kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kama Simba wanataka kuweza kupata maybe achievement zaidi, waweze kuadapt kile kitu ambacho Young Africans wameweza kukifanya. Kwa hiyo paredi la Yanga bado lipo juu ya paredi la Simba. Nafikiri kwa Simba kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup shirikisho, bado naweza kusema kwamba uzito sio mkubwa kama NBC Premier League, unaelewa eh? Kwa hiyo bado naweza kusema kwamba ubingwa wa Simba ambao wamechukua CRDB Federation Cup na ubingwa ambao wamechukua Young Africans Sports Cup NBC Premier League, bado naona paredi la Yanga lilikuwa juu kuliko paredi la Simba. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika vya Simba.